Kama imamu wa msikiti ataugua, na katika kuugua kwake dakika za mwisho akaona mimi nakufa, akaliitia jina la Yesu kwa ajili ya uponyaji, anapokea uponyaji. Nenda katika jamii yoyote, lugha, taifa, jamaa, mji ama ufalme, moja ya kitu wanatambua ni uwezo wa jina la Yesu katika kusababisha ishara na maajabu. Ni jina la ajabu kidogo. Kwa mfano, nenda kwenye jamii ya watu wowote ambao hawajawahi kusikia jina la Yesu, mapepo yote yanalitambua jina la Yesu. Mwambie jirani yako, mapepo yote yanalitambua jina la Yesu. Viumbe vyote vinalitambua jina la nani? Kwa kuwa ni jina ambalo limetoka katika himaya ya Bwana Mungu mwenyewe. Anasema yeye akampatia nini? Jina, akamkirimia jina lipitalo majina yote. Jina la Yesu Kristo ni jina ambalo sio la kawaida. Ni jina lililosheheni miujiza. Mwambie jirani yako, jina la Yesu sio jina la kawaida. Amen. Jina la Yesu sio jina la kawaida. Ni jina lililosheheni miujiza. Kila wakati hilo jina linapokuwa linatumika, kuna ishara na maajabu mbalimbali ambayo yanatokea, especially linapotumika na mtu mwenye imani. Nimesemaje? Kila wakati ambapo hili jina linatumika, kunakuwa kuna ishara na maajabu mbalimbali ambayo yanatokea, hususani linapotumika na mtu mwenye imani. Haleluya. Haleluya. Ukisoma katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3, Matendo ya Mitume sura ya 3 inazungumzia habari ya mitume wawili, Yohana na Simon Petro. Ulikuwa ni wakati wa ibada, wakawa na majira saa 9 hivi wakawa wanaingia kwenye hekalu kwa ajili ya ibada. Mlangoni pale wa lile hekalu wakakutana na mtu ambaye amezaliwa kiwete tangia tumboni mwa mama yake, na kwa sababu ya hiyo changamoto ya kuwa kiwete tangia tumboni mwa mama yake, akawa hana shughuli ya kufanya. Kwa hiyo mtu akaamua kuombaomba, na akaona watu rahisi kabisa wa kuwaomba ni watu ambao wanaingia kwenye ibada. Kwa hiyo akawa amejiweka pale kwenye lango la kuingilia na kuendelea shughuli yake ombaomba. Sasa what happened? Maandiko yanazungumza mstari wa 3, mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliwaomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Mstari wa 7, akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akiruka luka na kumsifu Mungu. Mstari wa 9, watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango wa mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Mstari wa 10.
Baadaye wakati wale watu wanashangaa wana wa Israeli, Simoni akavunja ukimya. Waingereza wanasema aka break silence. Mstari wa 16, akawaambia wale watu wana wa Israeli, kwa imani katika jina lake, jina la Yesu, nimemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua. Kwa imani katika hili jina, huyu mtu aliyezaliwa kiwete ameweza kuinuka na kurukaruka na kutembea. Na ndio maana nikasema hili ni jina ambalo linaweza likasababisha ishara na maajabu kwa kila mtu ambaye analiamini. Sasa sikiliza, ni jina la ajabu kidogo. Ni jina ambalo unaweza ukatembea nalo kwa ajili ya wewe kukuletea matokeo. Ama kwa lugha nyingine, ni jina ambalo unaweza ukawa nalo katika hifadhi yako ya vitu ambavyo unatembea navyo. Kama ambavyo tunajua kila mtu akitembea kuna vitu anakuwa navyo. Wanawake wakitembea huwa wanakuwa na mikoba, si ndio? Wanaume wengi wakitembea huwa wanakuwa wana wallet. Wengine wanatembea na funguo za nyumba zao, wengine wanatembea na funguo za magari, wengine wanatembea na vitambulisho. In case of anything, mtu anatoa kitambulisho, unanijua mimi nani? Si ndio? Mimi ni mtu wa usalama, mimi ni askari wa jeshi la polisi. Unaonyesha kitambulisho kwa ajili ya kusababisha angalau usipate shida. Amen. Lakini katika vitu ambavyo unatakiwa kujua na kutembea navyo ni jina la Yesu. Kwa nini wakati Simoni na Yohana wanaombwa sadaka, maneno ya Simoni na Yohana yalikuwa ni kwamba fedha na dhahabu hatuna, lakini kuna kitu tunacho tunatembea nacho. Na hicho kitu sio kitu kingine, ni jina la Yesu. Kwa hiyo wakalitoa lile jina kama lilikuwa mfukoni, wakamwambia yule kiwete, kwa jina la Yesu wa Nazareth, inuka utembee. Maandiko yanazungumza Simon akamshika mkono yule kiwete aliyezaliwa kiwete tangia tumboni mwa mama yake, akainuka, akalukaluka, akamsifu Mungu. Piga Bwana Yesu makofi. Amen. Kwa ni jina lililosheheni miujiza. Mwambie jirani yako ni jina lililosheheni miujiza. Ni jina lililosheheni nini? Miujiza. Kwa nini nasema ni jina lililosheheni miujiza? Kwa sababu hata Yesu mwenyewe anajua hilo jina linaweza likatumika na mtu yoyote mwenye imani likasababisha miujiza. Haijalishi huyo mwenye imani ni mtakatifu ama mwenye dhambi. Nimesemaje? Ni jina linaweza likatumika na mtu yoyote mwenye imani likasababisha miujiza. Haijalishi huyo mwenye imani ni mtakatifu ama ni mdhambi, ni mdhambi dhambi. Wale watu wanaojifanya wameokoka sana leo nitawashangaza. Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 mpaka 23. Yesu akasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Ukisoma huu ufunuo ambao Bwana Yesu alikuwa ameweka bayana, utagundua mambo kadhaa wa kadhaa. Asili ya miujiza ya jina la Yesu inaweza ikatenda kazi kwa mtu yoyote anayeamini, hata kama sio mtakatifu. Imagine ile siku ya mwisho watu wanakuja kwa mbele za Bwana Yesu, si ndio? Bwana Bwana, hatukufanya miujiza mingi kwa jina lako. Alafu Yesu anawaambia shida sio nyinyi kufanya miujiza mingi. Shida ni wakati mnaliamini hili jina mkifanya ishara na maajabu, maisha yenu hayakuwa yamekaa sawa sawa. Lakini maana yake nini? Yesu hakuwakatalia watu wamkufanya miujiza, ni waongo. Shida ya watu hawakuwa uongo. Walichokuwa wanakikiri mbele za Bwana kilikuwa ni cha ukweli, kwamba pamoja na kwamba walikuwa kwenye dhambi, lakini walitambua nguvu ya hili jina katika kusababisha miujiza.
Kwa hiyo wakalitumia hili jina na likawaletea nini? Matokeo. Ndio maana akasema jina la Yesu ni jina lilosheheni miujiza. Na sio miujiza michache, ni miujiza mingi. Kwa kuwa watu wengi watakuja mbele zake watasema, Bwana, hatukufanya miujiza kwa jina lako. Na sio miujiza michache. Fikiria watu watasema tulifanya miujiza mingi. Kwa kila wakati unapokuwa na imani ya jina la Yesu ukalitumia kwa ajili ya muujiza, muujiza unatokea. Kwa kuwa tayari hilo ni jina ambalo limeshenezwa miujiza. Yaani ni kama mwizi ukimpa funguo ya gari lako, unajua anaonekana kama sio mwizi, anaingia kabisa kiubua, tete, mlango unafunguka, anaingia, anakaa. Kwa nini? Kwa sababu ana funguo. Swala la yeye ni mwizi litajulikana baadaye akikamatwa. Ni sawa sawa na matumizi ya jina la nini? La Yesu. Jina kama jina limesheheni miujiza. Jina kama jina tayari limesheheni nini? Miujiza. Mtu yoyote mwenye imani katika jina la Yesu anaweza kufanya miujiza. Mmesikia ushuhuda leo wa Maisani Benatus kwamba Alhamisi walivyomaliza mazoezi, si ndio, ya mpira, tumbo likaanza kuvuruga, akaanza kuharisha. Amen. Anasema kinyesi kilikuwa kinatoka kama maji. Alhamisi, Ijumaa, sio kama alikomaa maombi, baadaye akanywa na dawa alikunywa, si ndio? Amen, akunywa dawa anasema akakomaa, lakini na ile hali. Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi akanitafuta mapema, baba, nina hali fulani, ninaharisha sana, mwili hauna nguvu. Nikamwambia nitakucheki baadaye kidogo, niko busy. Ilikuwa ni mida ya mchana nakumbuka, mapema. Alafu sikumcheki. Akaja akanicheki usiku. Ilikuwa kwenye mida ya saa ngapi masani? Saa 4 kasoro usiku. Amen. Ananiambia, baba, umenisahau na alisha hapa nilipo, tumbo lina nguruma yani. Nikamwambia chukua mkono wako weka kwenye tumbo. Alafu sema katika jina la Yesu. Imeandikwa nanyi mtakula vitu vya kufisha vito wazulu. Kwa kila sumu niliolishwa, iwe ni kichawi, iwe ni physical, I neutralize it. Akanarudia yale maneno ambayo nilikuwa namwambia. Amen. Alafu alipomaliza kurudia yale maneno, nikapiga muhuri kupitia jina la Yesu, nikamwambia kuanzia sasa hautoalisha tena. Mtu ambaye alikuwa analisha tangia Alhamisi, baada ya kumtamkia hayo maneno kwa jina la Yesu, leo ameshuhudia tangia nimtamkia hayo maneno, ile hali ya kualisha imekata. Ndio maana nikasema jina la Yesu ni jina lilosheheni nini? Miujiza. So kila wakati ambako hili jina linatamkwa, kuna miujiza ambayo inatokea. Kwa hiyo mitume wakawa wana challenge wana wa Israeli wale. Matendo ya Mitume sura ile ya 3 kuanzia mstari wa 14 mpaka 16. Simon akasema, bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji, mkamuua yule mkuu wa uzima ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Na kwa imani katika jina lake Yesu, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua. Kwa imani katika jina la nani? La Yesu. Shida ya wa Mafarisayo na wana wa Israeli walikuwa hawana imani katika hilo jina. Walikuwa wana imani katika jina la Beelzebuli. Kuna wakati Yesu anatoa pepo, wakamwambia wewe unatoa pepo kwa jina la Beelzebuli. Amen.
Lakini kama wangekuwa na imani, ukienda pale Tanganyika Packers pale, amen, utagundua watu wa dini nyingine ile wamejaa kwa wingi wakilitia jina la Yesu likiwaletea miujiza. Wakati kuna wapendwa ambao hawana matokeo ya miujiza kupitia jina hilo hilo. Swala sio wokovu, swala ni imani katika hilo jina ndio inayokuletea nini? Matokeo. Kwa sababu jina kama jina halina shida, tayari ni jina lililosheheni miujiza. Kwa hiyo ni swala la wewe kuconnect imani yako na hilo jina, utaanza kuona miujiza mbalimbali inatokea maishani mwako. Pigie Bwana Yesu makofi. Of course what I'm saying, unaweza ukalitumia hilo jina likakuletea matokeo, lakini mbinguni usifike. Swala la kufika mbinguni ni matokeo ya kuyafanya mapenzi ya Baba. Kuna watu wanapata shida kuelewa. Twende somewhere. Mwambie jirani yako twende somewhere. Marko sura ile ya 9. Marko sura ya ngapi? Ya 9. Kuanzia mstari wa 38. Maandiko yanasema hivi: Yohana akamjibu akamwambia, Mwalimu, tulimuona mtu akitoa pepo kwa jina lako, ambaye hafuatani nasi, tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi. Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya. Yohana alimuona mtu mtaani anatoa pepo, anafanya miujiza kupitia jina la Yesu. Akajaribu kumfuatilia huyu ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu, akagundua sio miongoni mwa wanafunzi wa nani? Akaona huyu bwana anakosea. Kwa hiyo akaja kuripoti kwa Bwana Yesu ili Bwana Yesu akamkataze yule mtu asitumie jina lake vibaya. Lakini Yesu akasema, msimkataze, hakuna atakayeweza kutumia jina langu kufanya miujiza atakayenena kinyume nami. Kwa nini? Yesu kama Yesu alikuwa anajua jina lake limesheheni miujiza, na ya kwamba mtu yoyote atakayelitumia hilo jina atapata matokeo. Unaweza kutumia jina la Yesu kusababisha miujiza kwenye biashara yako. Unaweza kusababisha jina la Yesu kusababisha miujiza ya afya yako. Unaweza kutumia jina la Yesu kusababisha miujiza ya watoto wako. Yoyote atakayetumia jina langu kufanya nini? Kwa matumizi ya jina la Yesu, nisikize kwa makini, yalianza kutumiwa na watu ambao hawamjui wala kuambatana na Yesu. Wakati wanafunzi wanaambatana na Yesu hawafanyi nini? Miujiza. Mama mmoja alikuja kwa Yesu akaambia, hawa nimemleta mtoto wangu ili wamtoe pepo, wameshindwa hawa. Wakati wao wanashindwa, kuna mtu ambaye haambatani na Yesu anafanya miujiza mtaani. Na ndio maana leo unapata fursa ya kufundishwa mapana sasa, wewe ambaye ni muamini tayari, ili uwe serious katika matumizi ya hili jina uweze kupata matokeo ya ajabu na ya kutisha. Mpigie Bwana Yesu makofi. Na kwa lugha nyingine, mbingu haina ajenda ya kumkataza mtu yeyote kulitumia hili jina. Kama imamu wa msikiti ataugua, na katika kuugua kwake dakika za mwisho akaona mimi nakufa, akaliitia jina la Yesu kwa ajili ya uponyaji, anapokea uponyaji. Shida ni kwamba kutokuwa na ufahamu, tumekuwa kama wanafunzi wa Yesu, tukifikiri ni jina kwa ajili ya watu fulani maalum fulani hivi. Imeandikwa katika Yoeli sura ya 2 nadhani. Amen. Itakuja kutimia katika siku za mwisho, wale wote watakaolitia jina la Bwana wataokolewa. So is an open check. Is open what? Open check.
But the good news is that wewe ambaye ni mwamini una fursa ya kujifunza mapana zaidi ya hili jina ili uweze kulitumia likuletee miujiza zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Mwalimu, tumemwona mtu akifanya miujiza kwa jina lako. Yesu akasema, msimkataze, mwache. Kwa hiyo matumizi ya Yesu yalianza kabla ya siku, matumizi ya jina la Yesu yalianza kabla ya siku ya Pentekoste. Akiwa hai, na yeye mwenyewe alikuwa anajua hili ni jina lililosheheni nini? Miujiza. Ila wanafunzi wake Yesu alichelewa kutambua hilo. Kama ambavyo leo hii kuna Wakristo wengi ambao bado hawalitambui hili. Lakini habari njema ni kwamba Waislamu wengi wamekuwa wakilitambua hili sasa hivi kwa kasi ya ajabu. Katika huduma nyingi zinazokuwa especially hapa Tanzania, jamii kubwa ya watu wanaokimbilia kwenye hayo makanisa ya kitume na kinabii wanatokea katika Uislamu. Amen. Kwa hiyo ninaweza nikakutia moyo vile vile, anza kufundisha watu wa dini nyingine wanapokuwa na changamoto kulitumia hili jina kwa ajili ya kupata matokeo. Of course ni dhahiri mtu akianza kuona anapata matokeo kupitia jina la Yesu, ni rahisi baadaye yeye kuja kubadilika na kuwa Mkristo. Mpigie Bwana Yesu makofi.